Naam, kabla mazungumzo bayana, mpendwa msikilizaji, kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja ya chwara ambayo ningependa tupate kuinyorosha. Na tabia yenyewe ni ipi? Ushaikutana na mtu kwa barabara, mtu kwenye matatu, ni mwanadada especially, lakini amevalia mavazi ni kana kwamba alilazimishwa. Na la ajabu wengine ni wachanga kiasi kwamba hawana kazi, hawana fedha, kumaanisha kwamba wamepewa na wazazi. Nashindwa hapa ni mzazi wa kulaumiwa kwa watoto hawa kuvaa vibaya, maana watoto wa kike hawa kuvaa vibaya. Vijana wako pale wamekaa, siku hizi vijana wanakaa tu style ya kwao, wanakaa kiajabu ajabu, wengine anaacha nywele vile anaacha vile ananyoa vile anavyonyoa. Sisemi kwamba ni mbaya, lakini kuna wengine wanakaa ile inakaa tu chafu, naacha kinywele kinakaa kimechafuka, woshi inakaa hivyo hivyo. Nafikiria ni maajabu. Dada umevaa, especially naza ni upande wa kina dada, amevalia kanguo ni kana kwamba si yake, ni ya sister yake mdogo. Hasa ukimwona kwa barabara ndio huyo, mpaka unaaibika kumuona. Majuzi kuna mmoja akatokea mahali, vile alikuwa amevaa, ukiangalia amevalia trouser yenye imeraruliwa, unaona trouser imeraruliwa kuanzia chini mpaka juu, miguu zote mbili. Alafu ukiangalia top ambayo amevaa inaitwa tumbo cut, tumbo iko nje, ndio huyo ametoboa mapeni. Ukimwangalia mwenyewe anakaa agent. Vitu tunaongea mbaya, lakini ndio huyo, si mtu mzima, ni mtoto teenager tu, mtoto mdogo tu, hajafikisha miaka 20 huyu, lakini ndio huyo amevalia hivyo. Nashindwa, huyu si anaishi na wazazi? Akitoka nyumbani wazazi walimuona. Na hata kama angekuwa mtu mzima amevalia hivyo, ni hela zake, ndio ameolewa. Alipotoka nyumbani mume wake alimuona akasema uko sawa. Okay. Haya. Tabia chwara, please. Maandiko yanaongea kuhusu kuvalia mavazi ambayo yanastiri mwili. Tuvalie vema. Mvaa mavazi ambayo yanakaa kiajabu. Tafadhali. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Tafadhali tuvalie vizuri. Kama lazima ukae uchi, kaa kwa nyumba yako. Hapo mtu hata kuuliza swali. Ukiwa peke yako, ukiwa na mume wako, mke wako sawa. Lakini sasa kule nje. Okay. Tabia chwara zaidi. Wacha niachie hapo. Lakini basi wajua, wajijua. Na kama wewe ni mzazi unanunulia mtoto wako mavazi ya aina hiyo, atembee uchi kule barabarani, shida basi mtoto ni wewe. Na wengine tuanzisha watoto wetu wakiwa wadogo tu, tuanzie kuwavalisha mavazi ambayo ni nusu uchi, alafu wakiwa wazima wamezoea. Kuna mtu ambaye sasa hivi ukimwambia vae vazi fulani ambalo anaona si sawa, kwa sababu hajazoea sinza akuwe mtoto, hawezi. Kumaanisha kwamba pia sisi wazazi tumechangia. Wasema kizazi cha sasa, ili hali ni sisi wenyewe. Mungu atusaidie. Na kama Mungu atusaidie, tuchukue hatua zifaazo. Tabia chwara zaidi. Tuvalie vyema, au sio? Haya. Kwa mengi zaidi, make sure umeenda pale kwenye YouTube, subscribe kwa channel hii. Kwa ile ambayo nasikiza kwenye radio, ukipata Victor Mandala kwenye YouTube Vijimambo, then subscribe pale chini yake, itakuwa vyema zaidi. Na kwa wale ambao wanatazama kwenye YouTube, chini ya video hii pale chini yake kuna neno subscribe, click subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Ama kweli tabia chwara tuwashane nayo. Ris. Make sure you subscribe bana yeye. Au sio? Hapa chini yake tu subscribe. Victor Mandala kwenye Vijimambo.